Busara na mawaidha yenye mvuto. Ina maana mtu asivutike kwa hasira zako na matusi yako, yale mawaidha yenyewe ndiyo yamteke. Usitumie matusi, maguvu, kashfa, eti watu hilo haliwezekani. Lasta alaihim bimusaitir.
Nabii Muhammad.
Kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa hilo. Qur'ani ilimsifu, sura ya 3 159 Ali Imran, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Wewe unaifikia na kutukana mashehe wa wengine, hivi unasoma kitabu gani ndugu yangu katika imani mpaka uwakashifu mashehe wengine? Nilipata kusema watu wa tauhidi wanasema hivi, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama ingekuwa hakuna kukosea Mungu asingeweka mlango wa toba. Sasa wewe kama kuna shekhe unamwona kakosea moja mbili, unamtoa katika dini, uko tofauti na manhaji ya dini. Busara zinahitajika. Usishangae katika watoto zako ukampata mtoto mmoja haelewi, ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja. Busara zinahitajika. Ukitumia maguvu unampoteza. Leo kwa kutokuwa na matumizi mazuri, wanamume na wanawake yanatukuta, tunakaa maskani, anakuja mtu anaanzisha mada ya ndoa, alafu wewe unaona mbona wenzangu wote wamesema, mimi sijasema kitu. Unataja maisha yako halisi na mkeo, anapatika unababaika nini? Kwani ana dhahabu? Wote ndio hii hii tu, achana naye, piga chini, chukua mwingine. Huyo anayekwambia hivyo, usipotumia busara utapoteza mkeo. Pengine mwenzio nyumbani anaosha vyombo, pengine mwenzio nyumbani anafua madira ya mkewe. Wewe umechukua maneno, utumii busara katika maskani, unakwenda unaacha mkeo. Basi hivyo hivyo na kule kwenye madamatu, si tunasoma si madam, si ndio kwa Kiswahili mtaani, si ndio demu, madam wengi mademu wale madamatu, madems. Wakapatikana wanawake wakashawishiwa na ndugu, marafiki, wenyewe wanaita shoga. Matokeo yake na yeye hatumii busara, anayapokea maneno ya rafiki yake, anakwenda kuvuruga ndoa. Pengine anayemwambia kashaachwa mara saba, pengine anayemshawishia hata ndoa hana, anashindwa kutumia busara. Hivi huyu angekuwa maana angekaa bila kuolewa huyu? Wanaharibikiwa busara. Ujumbe wangu wa leo ndugu zangu katika imani, katika kila idara busara zinahitajika. Maneno magumu nivumilie kidogo, vumilieni kidogo, hata kama kuna wanasiasa nivumilieni, samahani, munivumilie. Sakata la bandari imefikia mtu anasema serikali ipinduliwe, busara hakuna. Nilisema hivi maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba yupo.
Asalia Bwana Mtume Muhammad.
Bwana, nimekula miogo nitumie nguvu nyingi, hata hiki nacho. Narudia, haijawahi kutokea mtu kusema hadharani serikali ipinduliwe, lakini mtu kasema na ni mchungaji. Usishtuke, wewe tulia kama ulivyo. Aliyesema ni mchungaji. Nikauliza leo hii mahala nimeuliza, Tena msikitini inatema juu. Maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba au wakati wa mzee Nyerere alayhi minallahi ma yastahiqu, mzee wetu Mwenyezi Mungu amlipe kwa mujibu wa jitihada zake. Angesema serikali ipinduliwe, angekuwepo. Busara, busara. Mama kayasikia, kawekwa ndani kidogo, kapumzika na katolewa. Lakini mashehe waliokamatwa walimaliza miaka. Waislamu tumetulia. Hili nalo na nyie mashehe nakwambieni, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wamepiga kelele kila mchungaji kwenye kanisa, silaha katolewa, kapata dhamana. Muislamu shehe akikamatwa, mashehe ndio kwanza baadhi yao wanasema huyu asitoke. Hey.
Asalia Bwana Mtume Muhammad.
Vijana tunajiweka bondi wenyewe, ima kwa kutojitambua, ima njaa, ima kwa kutokuwa na busara. Mtume Muhammad alichokisema akifundisha busara, hii ni busara ya Bwana Mtume, almuslimu akhul muslimi. Busara tu, munavoishi Muislamu aishi ndugu yake akimjua ni nani. Na Qur'ani ikaongeza ikasema innamal mu'minuna ikhwa, tena kwa hasri kafatun wa makfufa. Kafunga maneno, kafunga maneno, si vingine. Almu'minuna ifanye ali ya kamali Abdul Qadir, waumini waliokamilika, si vingine, ni ndugu moja. Sitaki kukaa kati ya ikhwa na ikhwani, jamu mbili hizo. Ikiwa ikhwa ina maana gani na ikiwa ikhwani ina maana gani, tutachelewa. Zote ni jamu na zote ni jamu mukassar.
Sallu ala nabi.
Kule kwenye elimu yenu isiyohitaji hubu mnaita plural. Sio mzembe sana pia kipande hicho. Ndugu zangu, tuko na kiongozi wetu hapa. Ni wakati sasa tutumie vizuri akili zetu katika maisha. Tusivutwe na mihemko ya kimakundi. Mimi Shafi, mimi Hambali, mimi sijui Ansari Sunna, mimi Salafi, mimi Hizbu Tahariri, mimi Firqatu Takfiri, mimi sijui. Tusivutwe huko. Kaa chini Darwesh, kaa chini. Kaa hapo hapo kwanza, utakuja kaa hapo hapo. Sasa hivi zamu yangu. Nabinjuka nikae chini. Mfano wa rafiki yangu fullback ya Bandari ligi kuu, kwa wale ambao wamekuja jana, lakini pia alikuwa anacheza center half, Faru Dume Ramadhani Mazongera Dondora, mfano wao ni mtu mzima kwa umri wake. Jamani, vijana mfano ule na wengine kwa hapa eneo hili na jirani, ni muda wa kubadilika yale maisha tuliyokuwa tunaishi wakati wa upinzani kati ya Faru na Kagera Ranger, yale sasa yabadilike. Sasa ni watu wazima. Wazee wa Kindengereko wana methali yao, wanasema mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Si wakati tena ninyi kuhangaika na ujana usiokuwa na maana. Rudini kwa Mungu, busara zitumike, ili mradi vijana wenu, watoto wenu, wajukuu zenu, wakwa zenu wasome kutoka kwenu. Si muda tena wa kuzeeka na usela. Badilika, ukizeeka na usela ni hatari. Niliwaambia mahala na hapa narudia, Waswahili wanasema usitafute busara kwa kila mzee, hata msela naye anazeeka. Unaweza ukamuona mzee umepeleka jambo upate busara, anakupokea na tusi. Wewe umezani mzee tu, kumbe huyu ndio msela wa zamani, anatwalii. Sasa ili mzee wewe uje kuwa ni mzee mfano, badilika mapema. Kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, tubadilikeni, Tuitumikie nchi yetu, tuutumikie mtaa wetu, tuitumikie jamii yetu, sisi tuwe mfano. Tushavuka tena miaka 40 ya kupewa utume, una 50, una 50 na 60 huko, bado unaendelea kuvaa suruali mlegezo ili iweje? Bado na wewe unavaa kikuku ili iweje? Bado na wewe unavaa herini ili iweje? Wewe sasa uwe mfano. Niwaombe vijana wenzangu ambao vijana wastaafu, maana ukishafika miaka 50 nawe ni kijana mstaafu. Hata CCM miaka 50 ukubaliwi kupewa kadi ya vijana. Lakini kuna wengine hawajafika miaka hata 40, lakini Mungu amewatunukia umbile zuri, anaonekana mtu mzima. Basi kaa hivyo hivyo, usije ukakaa mbele za watu wanakuamini we mtu mzima, alafu baadaye likitokea jambo ukiropoka sasa, kumbe huyu mwengu eh. Yaani nafika mahala mnakaa kuna mtu mnamwamini kabisa huyu mtu wa maana, anzisheni mada, mtamgundua kwamba bwana hili kumbe box. Wakainin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami lisanu al-fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratu al-lahmi wad-dami. Mara nyingi sana waweza ukamuona mtu mkimya akakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, mwanzishie mada pale atakaposema ziyadatuhu au naqsuhu fi takallum. Lakini lisanu lfata nisfun, ulimi wa mtu ndio nusu mtu, wa nisfun fuaduhu, nusu iliyobaki ni moyo wake. Fama baqiya illa suratu lahmi waddami, hakuna kingine kilichosalia ni minyama na damu. Mwanadamu ni vitu viwili, ulimi na moyo. Tubadilikeni, tuwe na hekima, tulee jamii zetu, watoto zetu, wakwa zetu. Na akina mama, tulieni, tumieni busara, kaeni na ndoa zenu. Wanaume wenyewe sasa hivi wengi shida, na maana unaona sasa hivi wanaume wanaanza kidogo kidogo kuchukua majukumu yenu. Leo nimepigiwa simu na redio moja, Shehe, kuna malalamiko sasa hivi wanamume wananuna sana. Yaani ile swala kununa nuna wanawake, sasa hivi wanaume nao washaanza kununa nuna. Wallahi leo wamenirusha live asubuhi, wanamume wananuna nuna. Shehe, unashauri nini kwenye jamii? Sasa ikishafikia mwanamume ndio kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio kashanuna, hiyo nyumba inaenda wapi? Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.